Miaka michache nyuma, sekretarieti watu walipokuwa wakiomba kazi, kulikuwa na baadhi ya vyuo walikuwa wana malalamiko kwamba mtu akiomba kazi, watu ambao walisoma certificate zao na diploma kwenye vyuo vikuu ambavyo havijasajiliwa NACTE walikuwa wanapata changamoto. Lakini pia vile kwamba sekretarieti inasikiza sana maoni, watu walipo zile concern, certificate na diploma ambazo zimetoka kwenye vyuo vikuu ambavyo wakati huo havikuwa wanachama wa NACTE zikatambuliwa na watu wakaitwa kwenye interview. Wote tunakubaliana kwamba serikali ya awamu ya sita imefanya kazi kubwa sana kwenye kutangaza ajira makundi yote. Tulipoenda kwenye miradi, tulipopata changamoto ya miradi ya ujenzi kwenye halmashauri hususan madarasa, vituo vya afya, ilionekana kwamba kuna changamoto ya wahandisi. Kwa serikali ikatangaza nafasi za wahandisi, halmashauri zote na regional secretariat zikapata wahandisi. Nimesema hili kundi kwa sababu watu wengi walidhani tu kwamba ni ajira hizi za walimu na sekta ya afya. Na tunawashukuru sana Ofisi ya Rais TAMISEMI na Sekretarieti ya Ajira kwa sababu leo tunao vijana wa Kitanzania ambao ni mashuhuda ambao walikosa nafasi kwenye interview zilizoendeshwa na Sekretarieti ya Ajira, lakini baadaye wakaja kupigiwa simu kuitwa kwenye ajira kama reserve ambao Sekretarieti ya Ajira inao kwa sifa zao, na wameitwa watu wa kawaida ambao sio mtoto wa kiongozi, sio mtoto wa kawaida. Mwingine amepigiwa simu huko kijijini, bwana uliitwa ajira, sasa ulikuja kwenye interview hukupata, lakini sasa umekuwa located kwenda MUST kufanya kazi. Tunao watu kwenye familia, tunao watu kwenye maeneo yetu ya huko manyumbani, watu wameitwa. Alikosa akaumia, na wengine watu wakaenda kutukana kwenye mitandao, lakini with the time amekuja tu ameitwa. Tunamshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa sababu kwenye miaka yake miwili tumepata ajira nyingi za makundi mengi, vyombo vya dola, ajira za polisi, ajira za magereza, immigration, zimamoto, jeshi la wananchi, JKT, Wizara ya Elimu, wizara sekta ya afya, sekta ya elimu msingi na sekondari, lakini sekta ya uhandisi na makundi mengi. Utaona taasisi mbalimbali za serikali zinatangaza ajira kwenye aina tofauti ya ujuzi na utaalamu. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana la kuipongeza serikali. Lakini fairly, watu wanaona fairness. Mtu anaenda anafanya interview, anajipima mwenyewe na matokeo yanatoka. Na kula ambako kumekuwa na malalamiko, sekretarieti imechukua hatua. Huko nyuma kuna malalamiko yalitokea kwenye ajira za TRA, sekretarieti ikachukua hatua, ikafuta mitihani ile, ikaitisha upya na watu wote wakaridhika kwamba kwa kweli hapa kuna fairness. Na with the time unaona malalamiko yanazidi kupungua. Tuna watu wamepata kazi baada ya kujaribu mara mbili, mara tatu, mara nne. Na hata ile dhana ya kusema wanapata watoto wa fulani with the professionalism ya secretariat imeondoa hiyo dhana. Unaomba mtandaoni, unakuwa recruited, unaitwa kwenye usaili, wote mnaenda mnakuwa shortlisted, oral, written. Kwa mimi naona kwamba fairness imekuwa ni kubwa na transparency imekuwa ni kubwa. Niwatie moyo vijana wenzangu ambao hawajapata waendelee kwenda kwenye ajira portal, wa visit, waombe, na mimi ni kwamba kama walivyopata wengine, Mungu ataweka mkono, watapata.